Stress TV.
Aje, mambo ni kani bane? Hii hapa ni No Stress TV. Kwa mara nyingine uko nami mtangazaji wako naitwaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wajanja wa Korea wananiitaga John Uni, wanangu wa China wananiitaga Zenshen kutoka Zen Family. Leo siku fulani ambayo inafurahisha, niko na mwigizaji mkubwa hapa upande wa Bongonyaro kambini Nyarugusu. Anaitwa nani? Anaitwa Echiba Samaki wa Bazimu, msazi wenu. Ya, atakuwa na mengi ya kutuambia siku ya leo. Pia vile vile atakwenda kutoa ushauri kutokana na ngoma ambayo amekwenda kutoa Bernard ambayo inasema ya kwamba Bulaya tachimotoro wa falanga. Pia vile vile kati ya Nyago na Folo kuna mtu ambaye ana jambo lake hapa, na vile vile aligusia msanii ambaye ni mwigizaji mkongwe hapa kambini Nyarugusu ambaye ni Jackson wa kizazi kipya kwa malalamiko ambayo yamekwenda kutolewa na Dogo Sele kwa kutokumlipa pesa yake ya kushiriki kwenye movie ya Mkimbizi hapa kambini Nyarugusu. Ya Echiba Samaki atakwenda kujaji siku ya leo. E bana kaka, mambo vipi?
Salama.
Salama kabisa.
Sana sana, lunge buulumanga niko sawa.
Okay, kama sijakosea na azani na naamini wewe ndo Echiba Samaki wa Bazimu.
Mi njo huyo huyo Echiba Samaki wa Bazimu.
Okay, wengi wanajiulizaga yule jamaa ambaye anaigizaga na Mr. Gatuso ni nani? Mbona tumfahamu tujawahi kumuona kwenye sura ya serious tofauti na maisha kuigiza. Labda ungewaambia kwamba ndo wewe.
Ehe, ule mwenye munaonaka mwenye wa kubandika mandevu, mwenye ana utaka mandevu na vule mahimvi kidogo, ni mi huyu huyu Echiba Samaki, njo sura yangu. Lakini asili yangu siwezi iacha.
Okay. Yeah.
Hey.
Asili ya upara huwezi ukaiacha.
Inatakiwa muone hata kidogo. Sina piki interview ngana ngana mmo simona hata chembe chembe za kazi.
Okay. Labda ungeshusha kichwa.
Yuno mara unabe aha.
Okay, I say umeua sana kaka.
Hey.
Ya, ni kali hiyo. Okay, labda tuanze moja kwa moja kwenye topic yetu ya siku ya leo. Tunaanza na ngoma ambayo imekwenda kutrend hapa ya Ekelembe. Pia vile vile kuna ngoma ambayo imetrend ambayo inaitwa Wabwelwa ambayo imeimbwa na msanii ambaye ni Folo Bugatti na Ekelembe imeachiwa na Nyago Man, mbuzi la mambuzi, mbuzi la Kibembe. E bana kaka, wewe kama wewe ukipewa nafasi ya kujaji uchague ngoma bora hapo kati ya Ekelembe na Wabwelwa, unakwenda upande gani?
Mi kama mimi hapa Echiba Samaki, kati ya Solo Bogati na Nyagomani, nani mbuzi la Kibembe Nyagomanya.
Yeah.
Nyagona ma, na Nyagomani.
Ndio.
Kitu eneza sema kuizi miziki zabo mbili, Wabwelwa ya Solo Bogati tule mziki atu, lakini Ekelembe yakimba mbuzi la Kibembe Nyagomani.
Ndio.
Lule lumu andu hungu bwana na lule lwimbo na hule wimbo njo utakuwa na vibe. Nyagomani anajua.
Ko Ekelembe imepiga Wabwelwa chini.
Ndio. Kwanza audio na video yote itakuwa inapiga chini.
Unaamini?
Huo uhakika hupo braza.
Hivi unakariri verse gani ambayo iliimbwa kwenye ngoma ya Wabwelwa?
Sikariri, sema Si kwa kinafuatilia, si kwa kitu ya Solo Bogati kuifuatilia ishakuwa ni adimu sana, sivifuatilii yake.
Au nikukumbushe? Pole pole mashabiki naona mmenimiss.
Iya nahungwichire ao nanongene nalole alombakalwa Solo Bogati ana mapya.
Kweli?
Msanii Solo Bogati hai ana nani nene memoire yake ya kutengeneza bitu yenye uhakika. Mwenzake anakuwa na idea. Hana hula nya idea ale idea kweli.
Afu Nyagomani amekwambia kwamba twashishi na baloki bana uchitolo.
Bana uchitoloka. Twashishi na bahibi bali mu uchitoiba. Nyagomani Ekelembe. Lolo lwembo lwayaka na hiyo njita kuwa kali ya mwaka.
Kweli eh?
Ji. Ulelo mubisha tusanga no comment toshita ngoho jiana.
Ko ngoma ambayo itakwenda kuchukua tuzo ya Nyarugusu Award itakuwa ni Ekelembe.
Ekelembe.
Na pia vile vile unahisi ni nani ambaye atakwenda kuchukua tuzo ya mwigizaji bora kambini Nyarugusu ya Kasako Award?
Mwigizaji bora wa actor wale ba serious ama Ma comedian.
Comedian. Ndio.
Ile yani Sambo Gatuso Anyanga.
Gatuso Anyanga.
Ule ndio mwenye anezibeba
ambaye ni pacha wako kabisa.
Ule kabisa na mupande mushuke. Atoswa Anyanga iyo he aheyo.
Okay, pia vile vile bro, kuna malalamiko ya kijana ambaye anaitwa Selemani. Nadhani unamfahamu, mliigiza nyote katika picha ya Mkimbizi ambayo mlikwenda kushirikishwa na mwigizaji Kongo hapa ambaye ni Jackson wa Kizazi Kipya. Pia vile vile kuna malalamiko ya kijana Sele ya kwamba hajalipwa pesa ambayo aliahidiwa na Jackson wa Kizazi Kipya. Labda ungemwambia kitu gani Jackson wa Kizazi Kipya?
Kama hakulipa ule mtoto ile hela, ule mwana lake china libotelelwa kiuchi wa kiza. Shinjo ule dogo mfupi mfupi.
Ndio.
Ule dogo kama hakulipa ile pesa, manake wa kizazi nani Jackson, hii munga kile hiyo yo oya bibibo wapenzi watazamaji. Kama hakulipa ule mtoto ile pesa, halo ba manga. Juu ule mtoto mimi kwanza kumtoa pale kwabo pale kwa mama yake na baba yake. Akila bisa mabini. Kwenda kamata ule mtoto aende kucheza ile movie ya Mkimbizi. Mama yake alikuwa ananiangalia kila saa kama niko na kia mbeba. Kwa hiyo alitoka mu mazingira yenye wazazi wake hawakupenda. Sasa echo ola mistake acho tripoti osiripoti mwana bwankubwa haluba. Bwana Jackson wa Kizazi Kipya waloba bwankubwa. Tabe chutumi abibyo. Wengi wote walipe, sasa yeye ukose kunlipa juu ya nini? Mwana taki uchimbilela nsoshi. Nsoshi uki uchimbilela mwana lumbakali onde intimidation.
Ndio, ndio.
Lakini mtoto akikwambia se niliona, hakikisha ni kweli aliona.
Yeah.
Manu ikyo chimbilela bana ke banu etaki chimbilela basoshi.
Okay. Sawa bana, naamini Mr. Jackson wa Kizazi Kipya atakwenda kuangalia hii exclusive interview na ujumbe naamini utamfikia. Pia vile vile tukijielekeza upande wa DRC, kuna msanii ambaye anaitwa Berna. Berna amekwenda kupiga ngoma ambayo inasema bora ya tachimo tolo falanga. Na ni kitu ambacho kilikwenda kukwaza wewe na pacha wako ambaye ni Gatuso Anyanga. Labda wewe kama wewe siku ya leo kwenye No Stress TV ya wajanja, TV ya watu ambao wamechangamka, watu ambao hawataki kuishi na maisha ya stress kila siku, ungekwenda kumshauria nini siku ya leo Mr. Berna?
Kwanza Belena etwelile motakibwela obe ele eni. Ole doze ni mwanda ihela hobe tarehe 31. Ele muholela hobe olo yalo mapema sana na senke. Uli mukimbela batu nibwe ono bola ya falanga tatile motolo obe o bola ya washula. Bola ya taule ate afalanga soki na nyoke nde bali makobola. O ukiwayo bendo kobeni. Kama ulilipwa hela juu ya sisi kutua kutuharibia, juu ya sisi kukia kutuharibia maramani, ebe twa uwela bini. Ushindwe na uregee. Huku kambini Nyarugusu Tanzania kuna batoto wenye bako Ulaya, ba mama yabo banabakia humu. Sasa hobe wacho kimba lulu lwembo lunge eshia ebonane. Ye, ta ile eshia ebonane. Tarehe chingiro bonane. Batu bashire moleka basibitishe ubo wacho kimba lulu lwembo. Tomona kama ulimwikecha batu lwimbo.
Acho kona mikeka.
Bibo ale mokona ramani niyo tomona ubwitile bino. Peti wa mwana wa utwa na mikonga lea achi. Wa utwa na mikonga lea achi. Tole witokoni na ramani. Ukyo mama washikwa na wakimwana nunkambi. Alo ocha wo mateso. Alo ocha we wibangayiza ya migunga yotongwa na miele. Wikyo nunkambi mobile epindi ya batu bali musaka funja pako menyo. Ububile mu. Sasa bapata hofa bashimu ya Bulaya. Ba osi wotericha ba manabo na ba masebo. Tena ujirekebishe sana na hii kauli yako ya bene bene byatenzile ule bwana tenzile akembeti iasona ikemba tilasona. Kwa hiyo shauri yenyewe naweza kupa, ile wimbo yako uliimba sawa, lakini usingiimba hii wakati ya watu wanataka kula mabunane. Kuko watu wenye wanategemea sana anga za Marekani.
Na pia ukiangalia vile vile mashabiki wake wengi ni watu wa kutoka makambini. Cause watu wa makambini wamesema kwamba support yao toka leo watakwenda kuipunguza upande wa Berna. Labda ungewashauria kitu gani mashabiki wa Berna?
Mashabiki wa Berna twambwedranibwe uno bwana Belena ikemba talasona, lakini akembe chi ake akemba ino epindi iasona. Ewe na Jackson na Sadibaba na Belena muka bashikaleli ikemba mikonga. Mikonga iya abahusu. Hapana inge cha nkonga ushile mutakite ushimotora pulia ikona maramani nsimu ta ole usibitishwe. Bibi uli muluba. Sasa wapenzi watazamaji, Benye bashabiki ba Berna, niko penda kusema aseme mukakele hewe eno yatumia, lakini ashiongezake tena.
Na pia vile vile walevi wanamlaumu sana Berna ya kwamba ramani za kreti hazipatikani tena kambini Nyarugusu, kisa Berna. Wakipiga simu wanaambiwa kwamba atachimotolwa uno Bulaya.
Bibo hamona bibo ale mutumia sawa. Eske ulimwaza bibo chicho chile baraka? Eh? Bibo wamona bibo unapata baraka lo bikemba. Berna attention manga sana. Kila mtu asoma ngo eta ositume no falanga lo lwimbo. Usoba ubulunge usoma ngo kembwa manu abatu. Bwana Kalua. Attention lunge ulanye lwimbo lwa ikana lunu. Iwa mone ne o kongo cha makulu. Na ubwila obe bibi. Hakika Yesu. Obe okyo mchole tebila bikyo bagaro chaka ngo wese bibi.
Yesa, yesa. Ebana, huyu hapa anaitwa Echiba Samaki na muda wote ulikuwa na mimi mtangazaji wako naitwaga Bienvenu Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wajanja wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zenshen kutoka Zen Family. Ebana, Echiba Samaki msazi wetu, ungewaambia kitu gani mashabiki wote wa No Stress TV siku ya leo?
Wapenzi wa No Stress TV, watazamaji, hii akaunti yetu kwanza, cha kwanza inahitaji kusubscribe, hii hingi yaye. Usisahau kusubscribe akaunti yetu, kushare na kulike na kucomment ili kupata kazi zetu za No Stress TV kwa uharaka sana. Ya abele, ni hizi siku mbili nimefungua akaunti yangu mpya ambayo inaitwa Echiba wa Bazimu. Andika hapo chini Echiba wa Bazimu kusimu yako.
TikTok au YouTube?
TikTok. Andika hapo hapo kwenye TikTok. Siyafungula Instagram. Lakini kwenye YouTube, kwenye TikTok, Facebook niko natumia jina la Espoir, jina yangu ya kuzaliwa. Lakini hiyo ndio majina yangu ya TikTok, Echiba wa Bazimu. Akaunti yangu iko tayari kukupokea wewe, nitakufollow back kama unanifollow back.
Na naamini atafurahi sana baada ya kukufollow.
Baada ya kunifollow, mulekelele mwashimone hula wose umanguluba, mumango usangahine, na shintula hali ya hose. Mimi musiniite Roma wa Kempo. Ila mimi hapa ni kalamu nyekundu ya Kempo.
Bic rouge.
Bic rouge, stylo de correction.
Okay, ebani hapa ni No Stress TV, nikushauri ya kwamba ili uishi nasi kijanja usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Utakuwa umeishi na mtangazaji wako Mbavu Moya kijanja sana. Na big up sana kwa mabosi wangu ambao wako United States kwa kuwezesha kazi zetu kupanda kila siku. Naamini mashabiki zetu hawataboeka na watazidi kufurahia huduma kutoka No Stress TV. Tukutane next day. Ciao.
No Stress TV.